Yeye ndo mashine iko juu pale. So I'm so happy kumuona Diva na nina furaha sana.
Zungumzia kitu kuhusiana na Wasafi Festival 2024 by the way, stage ndio ile imezinduliwa wasanii wa kutosha sana mkoa wa Mwanza, Ruangwa. Sema neno Baba Levo kuhusiana na Wasafi
Wasafi Festival 2024, Diamond alichokiamua, ameamua kuibadilisha kutoka kwenda kwenye show kuwa project. Sasa hii ni project. Wasanii watalipwa vizuri, wasanii watasafiri vizuri, wasanii watalala sehemu nzuri more than Wasafi Festival zilizopita. Mimi najua budget ambayo imepangwa ya Wasafi Festival this time around ni kubwa mara nne ya ile ambayo za Wasafi zilizotanguliwa. So I'm so happy kuwa mmoja kati ya wasanii ambao wataperform Wasafi Festival zote. Diamond amwachi mtoto wake.
Hata siku moja.
Yeah.
Na naona
Kuna watu wanajiuliza, jana walikuona kwa Nandy na leo wamekuona huku kwa Nandy, pia utaperform?
Diamond Platnumz hana tatizo lolote na Nandy, hana tatizo lolote na shughuli anayoifanya Nandy. Cha msingi ni kwamba yes, cha msingi ni matamasha, yeah.
Kwanza hana roho mbaya yani, ukimjua hivi live hana roho mbaya kabisa.
Yeah.
He's very supportive.
Yes. Cha msingi ni matamasha mawili tofauti, siku muda ambao yatakuwa mawili yote yanafanyika siku moja. Hapo lazima kila mtu achague sehemu ambayo anataka kwenda, lakini akiwa sehemu tofauti, siku tofauti, tutaenda kwa Nandy kumsupport.
Yeah.
Yeah.
So
Okay, Bilevo, hizi show za Kiafrika Tanzania, kuna vitu inasemekana tuna miss sana zile shows ambazo zinafanyika nje. Mara nyingi inaonyesha kama nje ubunifu sana kuliko na show za kwetu. Pengine Wasafi Festival labda kwenye stage ina tofauti gani kuonesha hiyo?
No. Show zinazofanyika nje na za kwetu hapa, utofauti wake unaanzia kwenye gharama ya msanii kuandaa show yake, namna ambavyo ataingia na vitu kama hivyo. Show za nje zina gharama kubwa. So sisi tuna play part kwa kiasi chetu. Kwa kiasi chetu tunafanya bora kuliko East Africa, kuliko Africa. Kaangalie matamasha ya South Africa na matamasha yetu sisi, utaona kuna utofauti mkubwa. Hapa kwetu umeshaona kuna mtu anaingia na makontena na yapanga na kila kitu. So sisi tumeshaenda mbali sana, tutafika kule, lakini ni gharama, ni ghali, ni vitu ambavyo vinahitaji uwekezaji mkubwa. So kwa kipato chetu na tunachokifanya tuko sahihi.
Sasa kauli yako ya Rayvanny sasa hivi tangu amekuona umeanza kutajirika imeleta utata kidogo.
Yeah. Yeah.
Kimetokea nini kati yako na Rayvanny?
Mimi na Rayvanny ni marafiki. Kwa hiyo nikiona ananiboa na mbomoa ili aturudi aende tuende naye sawa. So for now I'm good with Rayvanny na naachia ngoma yangu mpya soon inaitwa Homeboy. Mimi na Rayvanny tuna nyimbo karibia tatu ambazo ziko ndani. Ameshakubali kuachia moja kati ya zile ngoma tatu.
Sasa nikikumbuka
Ni matokeo ya post yako.
Sio matokeo, mimi na Ray ni ndugu, ni marafiki. Kwa hiyo kuna muda tunabomoana, kuna muda tunakaa sawa, maisha yanaendelea. That's the lifestyle.
sasa nikikumbuka haya, sawa, tunamaliza na hii.
Niacheni bana nikae na Diva, mtoto mzuri.
Nikikumbuka miaka au siku kadhaa nyuma uliwahi kuposti kushare kwamba Angela nitakusaidia. Leo nimeona Angela kwenye hii stage.
Angela sasa hivi ana maisha mazuri sana. Yuko karibu na Diamond, yuko karibu na Zuchu. Ana system yake ameshatengenezewa. Yuko kwenye Wasafi Festival zote, mikoa yote ambayo inakwenda Wasafi Festival more than 10, mikoa 10. Kwa hiyo kama analipwa milioni sita sita, ina maana tafsiri yake mikoa 10 atakuwa na more than 60 million, milioni 60 atakuwa amepata. So milioni 60 inamfaa kabisa kwa yeye kufanya vitu vyake vingine. Umeelewa vizuri? Hata akiamua anunue bodaboda, anaweza akanunua bodaboda zake 20 akawa anakaa tu ndani anaandika mashairi wakati bodaboda zinaleta hela. That's enough, yeah.
Mmehakikisha Juma Nature sasa hivi mitandao yake atakuwa anaishikilia mwenyewe kusudi tuepushe yale mambo ya
Wala hamna shida yoyote. Juma Kasim Kiroboto ni kaka yetu na tunamheshimu kama brother. That's enough.
Baadhi ya watu Baba Levo wanatafsiri kama kumsaidia Angela kwa Wasafi ni kama dongo fulani kwa Harmonize.
Kwa hiyo tungemwacha afe na njaa, ndio lengo. Kwamba tuogope kutupa dongo, tumwache awe mwehu, afe na njaa, asipate riziki zake, na wakati ni msanii anaimba vizuri.
Au apande boda au apande
Hawezi kuacha, lazima tumsaidie. Na sio kumsaidia, tunafanya naye kazi.